Bwana na bi harusi na wote ambao wamekuja kusherekea na kamsiasa mwezi mlembe. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata nikiongea mengi napotezea Abwao nafasi. Kitu yake haikuna hapa. Si namna hiyo? Abwao pale tamana kandie sio kailamba. Sasa leo tuko hapa kwa sababu ya kupeana pongezi. Na askofu mkuu amesema kwamba kutembea peke yako unaumia. Ukiwa peke yako unafanya namna gani? Kwa hivyo Abwao, pole, umeumia hiyo miaka mingi, lakini leo umerekebisha. Mambo yanakuwa sawa sawa, sio? Bibi harusi pia, congratulations. Sisi ambao ni Wakristo tunatambua kwamba Mungu anatambua ndoa na ndoa takatifu, sivyo? Ndiposa wanapoungana hivi tunajenga nyumba ya Mungu, manake we cannot have a community pasipokuwa na jamii. Lazima jamii ishikane ili community ishikane na pia Kenya mzima ifanye namna gani? Ishikane. Yangu nisema tu congratulations kwa kupata nafasi hii. Abwao ni rafiki yangu mkuu, alinialika hapa kitambo kidogo, lakini nimechelewa na mambo mengine mengi manake ya kazi mlinipatia. Nasema hongera. Hongera. Ningeomba tu kwamba umpende huyu mwanadada. Ndao mwane nyanya. Sikali ndio? Achunge yeye vizuri, si namna hiyo? Na yeye dada yetu pia ahakikishe kwamba amemheshimu, wameishi vema. Sio inakuwa ni vema. Mimi nasema kwamba nilikuja hapa nikitembea wakati wa siasa na mmefanya maendeleo kubwa sana. Mmefanya maendeleo kubwa sana. Kwani hadi anaikuwa hivi, na naona mmesonga mbele kiasi. Kwa hivyo mniteko nikujeko nifanye kitu kingine ili tusukume kanisa mbele, sio? Naona wamejaribu jaribu kuweka tiles pale. Kwa sababu ya heshima ya bwa huyu nitapeana tiles 20 ili hiyo taratibu imeanza pale ifanye namna gani? Siko hivyo? Ili kanisa yote ikuwe na tiles, ili bibi harusi mwingine siku ile nyingine atatembea juu ya tiles. Si namna hiyo? Kwa hivyo mtaongea na ofisi yangu tujipange, imefika pale polepole ikuje, tutapeana box 20 ya tiles ili kazi ya Mungu ifanye namna gani? Iendelee. Si namna hiyo? Kwa hiyo hata mimi nazidi kusema ni asante kwa sababu mmenipenda, mmenishika mkono, mmezidi kuniombea. Naomba tu kwamba kama wananchi wa Luanda tufanye namna gani? Tupendane. Sio? Maadui ni wengi, maadui ni wengi zaidi, lakini Mungu atusaidie, atupatie nguvu na heshima ili tuweze kuishi pamoja kwa amani na kila kitu. Nikimalizia, najua wazazi wako hapa wamengojea basari muda mrefu sana, sio? Jana tumetoa hizo pesa, kwa hivyo kuanzia wiki ambayo inaanza kesho kutwa pesa itakuwa shuleni. Na nimeambia walimu wasimfukuze mtoto kwenda nyumbani. Mtoto hana hatia. Halo? Mtoto hana nini? Hatia. Na tumesema kwamba ukitaka kumfukuza mtoto, ambia mtoto jioni mkambo huko asubuhi ubebe kitu. Na tumepeana shilingi milioni 60, 60 million tumepeana jana ili isaidia watoto wetu wote. Kwa hivyo kama uko na mtoto na ulipata fomu ya basari, kila mtu alichukua fomu ya basari ya day school, amepata shilingi 4,500 itaingia kwa shule. Sasa vile kila mtu na mzazi, ningeomba tu kanisani, kama CDF imelipa 4,500, hiyo kidogo imebakia, pia ujikaze ufanye namna gani ulipe. Sika hivyo kulabu fees ni 9000, kurungire 4500, chisikae chianga, chisikae chianga sote macha kidogo kidogo mba nonyola 200 nokhola sina norunga, nonyola 500 nokhola sina norunga, ili mtoto pia apate kuelimika na kwenda mbele. Hayo mengi sina mengi, ningeomba tu askofu niruhusu, kwa sababu ninakimbia mahali pengine pia, nipeane zawadi yangu kabla hujaunganisha. Sijui kama itakuwa ni sawa, ili nikimbie kwingine nifanye mambo fulani. Hadi asante sana, asante.
Asante mheshimiwa, tumpigie mheshimiwa makofi yake. Mungu akubariki unapoenda unapofanya kazi. Nyinyi mko na mheshimiwa mzuri anawatembelea mkifanya harusi. Kwingine hatuwezi kuona mheshimiwa. Bwana asifiwe. Mheshimiwa ubarikiwe sana. Thank you. Be blessed. Thank you. Narudishia kwa Chief Mission alikuwa amesimamia upande wako.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Nataka Kusoma.